Ali Kamwe, msemaji wa Yanga, ametangaza vita na Fredrick Bundala Skywalker kutoka Simulizi na Sauti. Bwana Ali Kamwe, hii imekuja mara baada ya Chat Data kuweka ile chati ya media ambazo zimetazamwa zaidi kupitia YouTube channel, na Simulizi na Sauti wamewakalisha Yanga, wamewatoa nafasi ya tano na kukaa wao Simulizi na Sauti, na Yanga kushuka mpaka nafasi ya sita, jambo ambalo Fredrick Bundala ama Skywalker Sky Tanzania kwenye Instagram ameona kuna namna pia kuwashukuru wale fans wao ambao wamekuwa wakisapoti pia Simulizi na Sauti. Umeelewa vizuri. Kwenye hiyo chati Wasafi Media wameongoza wakiwa na jumla ya watazamaji milioni 17.9, lakini pia Millard Ayo namba 2 akiwa na milioni 17.3, Global TV Online wakiwa nafasi ya tatu na milioni 16.4 views nazungumzia hapo. Azam TV wakiwa nafasi ya nne wakiwa wamepata jumla ya watazamaji milioni 6.6 na Simulizi na Sauti ni namba tano wakiwa na watazamaji milioni 5.9. Yanga TV wakiwa nafasi ya sita wakiwa na watazamaji milioni 5. Sasa namba saba hiyo ni Msasa Media, namba nane Mpenja TV, namba tisa Simba, namba 10 Manara TV. Sasa Ali Kamwe amekuja kwenye hii posti na kuweka komenti yake pale kwamba mwezi huu nina kazi na wewe, kwa maana ya mwezi huu wa nne. Hii ni chati ambayo imetoka ya mwezi wa tatu, mwezi March mwaka 2024. Hawa Chat Data wamekuwa wanatuletea chati ya wachekeshaji, wasanii, media ambazo zinakuwa zimetazamwa zaidi kwa mwezi huu ambao unakuwa umeisha na vitu kama hizo. Sasa leo wametuletea hii ya media ambazo zimetazamwa zaidi kwa mwezi wa tatu, na Ali Kamwe hapo ndipo ambapo katangaza vita na Fredrick Bundala Skywalker kwamba sasa huu mwezi nina kazi na wewe, kwa maana ya kwamba nginja nginja, weka kiatu niweke buti, weka buti niweke ndala, mradi tu tuondoke. Na tutarudi na hii ripoti pia ya mwezi huu wa nne, ikifika mwezi wa tano tuone, je, Ali Kamwe amefanikiwa kumkalisha Simulizi na Sauti au bado wamekaa chini, na Fredrick Bundala Skywalker atakubali kweli kukalishwa na Ali Kamwe au itakuwa vipi? Endelea kufuatilia Gami TV.